Ukizaliwa una pesa, watu watakudharau, watakuita rofa, hata mkubwa utatumwa. Na ukiwa na mali, watu watakupenda, tena watakuogopa, huwezi kuwa mtumwa. Umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya. Hayo sasa ni maisha tofauti na sanaa yangu.
Mbona kina Kondeboy anatuwekea mara Poshi Queen, mara Kajala, mara kina Diamond, mbona tufanyia hivyo Bright?
Huyo ni Konde, huyo ni Bright. Ile project ilikuwa tufanye na Ruby. Yaani kwa sababu wote walikuwa under Ruge kipindi kile, kama unakumbuka THT. Kwa hiyo wasanii walikuwa wengi pale na wengi na kipindi hicho kwamba ilikuwa kwamba Nandy ndo ana msanii ambaye anakuja mpya, yani wanamtambulisha kama THT.
Yes, bwana mtazamaji wa Lokoma TV, uhali gani muda huu hapa nikukaribishe kabisa kwenye exclusive nzuri na ya kipekee na msanii Bright aka Star Kid. Bwana, kama unavyomjua Bright ni msanii wa Bongo Flava ambaye ana tuzo ya msanii chipukizi. Kama unakumbuka East Africa waliandaga tuzo zao, basi Bright aliweza kuwakilisha vizuri kabisa mule, na this time ameweza kurudi mjini na track yake mpya Maisha Magumu. Napatia Bright, Umaskini Mbaya.
Umaskini mbaya. Yes.
Bwana, mambo vipi lakini kaka?
Bwana Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu, tunaendelea kuishi na harakati zinaendelea. Yeah.
Sawa, kitambo kidogo Bright, yani imekuwa kitu tofauti kidogo na zamani back to back, lakini sasa hivi tumeweza kuona umerudi mjini na ngoma Maisha Magumu.
Yes. Umaskini mbaya.
Umaskini Mbaya, sijui kwa nini na click kwenye maisha magumu ese.
Kwa sababu pia umaskini mbaya unaenda kwenye hayo maisha magumu.
Da.
Yeah.
Sawa, tuongelee project mpya Umaskini Mbaya.
Yes.
Hii ilikujaje idea ya Umaskini Mbaya, au ndo maisha ambayo Bright sasa hivi kwa upande wa pili uhalisia ndo anaoishi na ndo maana hatuwezi kumuona sana mjini au project zile za back to back kama ilivyokuwaga before?
Ni unajua kwenye harakati zozote kuna muda na kuna ukuaji. Kwa hiyo ukuaji pia una maneno yake. Yaani kwamba wakati unazungumza. Way back Bright na sasa hivi majukumu yanaongezeka. Unajua kadri unavyozidi kuendelea kufanya kazi, unavyozidi kuendelea kupambana kwenye utafutaji, vitu vingine vinaongezeka. Huwezi tu muda wote uwe serious na mambo ya muziki. Tuna familia sisi wengine, tuna kilimo, kuna biashara zingine ambazo tunafanya kwa sababu ya kuongeza kipato hata kidogo. Unajua hata ukifungua goli la chips ukipata bukubuku zile ukizimeki ni kitu. Kwa hiyo lazima tufanye na vitu vingine ambavyo vitatusaidia. Leo hii naimba, lakini kuna muda sitoimba mimi na sitotoa kazi kwa wingi. Unajua leo hii unaona kina brother kina hata AY wanavyoachia kazi tofauti na kitambo ambavyo sisi tunakuwa au tunaona wanavyofanya game yao. Kwa hiyo lazima iwe hivi, yani lazima iwe hivi na lazima tukubaliane kwamba muda unazungumza. Yeah.
Ya, kwa lugha nyepesi, maisha ambayo anapitia Bright sasa hivi yakoje, labda kwa mtazamaji ambaye anatamani kujua au shabiki yako?
Mimi nashukuru kwa sababu mziki umenipa watu, umenipa pesa pia, nashukuru naishi kupitia mziki, ikiwa pia na biashara zingine na uwekezaji mwingine. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi kwa sababu mashabiki wamesupport, media mmesupport. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa na kitageti toka nimeanza kufanya hii biashara ya mziki. Kwa hiyo mapokeo yake na matokeo yake, nashukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Ngoma yako ya Umaskini Mbaya imekuja na vibe nyingine ya kitofauti, mama watu the way wanavyoipokea wamekuja na maswali mengi. Huenda Bright sasa hivi anapitia maisha magumu, ndio maana amepata hii idea. Kwa nini Bright hatumuoni tena baada ya kuachana na management yake Papichulo na vitu kama hivyo? Kwa yule mtu ambaye anatamani kuvijua hivi vyote, ilikuwaje wewe baada ya kuachana na management yako ya Papichulo? Nini kilichotokea pale? Kwa sababu tunakumbuka ulikuwa Papichulo, ulienda kushoot video hadi South Africa. Lakini baada ya kutoka Papichulo hatukuoni tena Bright. Kuna nini hapa ambacho kinamsababisha Bright yupo kimya kwa muda mrefu, sio kama zamani?
Ndo kama nilivyosema hapo awali kwamba muda una matokeo yake, yani una nyakati zina vitu vyake. Unajua hata kwenye imani za dini tunaamini kwamba Kulikuwa na mitume wakaja kwa muda wao na ni wengi, lakini kila mmoja alikuwa na nafasi yake kwa wakati wake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema mimi nimeanza mziki muda mrefu. Naweza nikasema nimezeeka na nakuwa kwenye mziki, naendelea kuwepo kwenye mziki mpaka hii leo. Kwa hiyo na muda mrefu sana nafanya hii harakati ya mziki. Nimepitia vitu vingi mpaka kuwa hapa sio rahisi. Kwa hiyo ukisema Bright umuoni, Bright anaonekana. Na leo tunazungumza. Kwa hiyo mpaka tunafanya interview ni kwamba kuna kitu ambacho nimekifanya au kuna alama ambayo niko nayo au watu wanajua kwamba Bright anafanya kitu gani. Kwa hiyo kwenye kuendelea kufanya kazi, unajua ukikosa management kuna kidogo hapo kunakuwa kuna vitu vingi unavifanya wewe mwenyewe. Sasa hivi Bright ni producer, Bright ni bosi, Bright ni msanii, Bright ni mkulima, Bright ni ana watu wanamtegemea. Kwa hiyo majukumu yamekuwa mengi kwa sababu tunaendelea kuishi na ndo hatua za ukuaji. Huwezi kukataa. Kwa hiyo lazima kwenye ufanyaji kazi wangu wa muziki, ndio maana pia hakuna ule wingi wa kuachia sana magoma kama zamani kwa sababu vitu vingi vinanitazama. Umenielewa? Na pia unahitaji muda mzuri wa kufanya kazi yako kwa ubora, ikiwemo muda, mtaji, hivyo vitu ambavyo vinauiana. Kwa hiyo lazima nikusanye nguvu ya kujua kwamba miezi mitatu nitaachia wimbo mmoja kama ni video au audio, kwa sababu nahitaji kuwekeza pesa. Ukiwekeza kwenye muziki, unajua maisha yanaendelea, unahitaji pesa ya kuendesha maisha na kusaidia familia na kutengeneza future. Kwa hiyo unakuta unachokipata lazima ukibalance ili uweze kuendelea kufanya kazi ya muziki. Ndio maana unaona utoaji wa kazi kidogo kuna changamoto changamoto, lakini still tunaendelea kufanya kazi.
Sababu gani ambayo ilipelekea wewe kutoka kwa Papichulo, management ya Papichulo?
Papichulo na mimi mkataba tu uliisha. Tulihitaji kurenew mkataba, lakini mzee akasema bana, mimi sasa hivi biashara ya muziki kidogo naiweka kando, kaenda kwenye biashara zingine. Kwa hiyo kama mfanyaji kazi au mtendaji lazima utafute plan B ya kuendelea. Mimi ni mwanajeshi, siwezi kukubaliana kwamba hii vita inishinde. Ndio maana unaona tunaendelea kufanya kazi. Yeah.
Ilikupa changamoto au ugumu wa kuendelea kimziki the ulivyokuwa unahitaji au maono yako kwa kipindi kile baada ya kutoka kwenye management hiyo?
Kwa sababu nilikuwa sina mtaji mkubwa wa kuweza kuendelea kufanya kazi kwa ile nguvu ambayo nilikuwa nimepewa na Ron Sepa na Papichulo, kwa sababu walikuwa wanaon maisha yangu kuanzia mziki, maisha ya kawaida, hivyo yani future zangu walikuwa wao ndio wanaon kipindi kile. Lakini baada ya kumaliza mkataba na kuingia kwenye biashara zao zingine, Bright anahitaji kufanya hivyo vitu mwenyewe, ndo kama nilivyosema. Kwa hiyo lazima ile nguvu ya kipindi kile ambayo watu walikuwa wamezoea back to back magoma fulani hivi harakati nyingi kidogo zinakuwa zinaenda kwa kituo. Yani ukiachia project moja itabidi uhakikishe imeenda, au kabla hujaachia unafanya production yote inakamilika, kurelease na mambo mengine. Kwa hiyo unakuta lazima kuwe na kusuasua kama hivi.
Sawa, watu labda walizani baada ya Bright kutoka Papichulo management kutoka kwenye management ile, tungemuona kama ameomba labda kutafuta nafasi WCB, Konde Gang, Kings Music, lakini hatukusikia hata hizo fununu, ambapo kuna wasanii wengine ambao tuliwaona wametoka Konde Gang wameingia huko, wametoka King Music wameenda huko. Kwako kwa nini haukufikiria hivyo vitu au ulijaribu kupambana kwenye hizo record label ikakosekana nafasi?
Hii ni biashara. Kama mtu haoni wewe ni biashara yako, basi hamwezi kushirikiana. Sasa mimi nahitaji kununua sukari kilo moja, kuna maduka mengi, nitachagua duka moja la kwenda kupata huduma. Kwa hiyo sio lazima kufanya na hao watu. Ikiwa kama ni biashara, watu wameona mtu fulani ni biashara yake, basi atadili na hiyo biashara. Kwa hiyo siwezi kusema leo hii nipambane, sijui nifanye nini. Unajua zile ni taasisi ambazo zinaenda kwa kiuongozi na mikataba. Kwa hiyo wakiona Bright ana deserve kama hii ni biashara yao, basi tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu mimi nahitaji kufanya kazi na haya ni maisha yangu. Kwa hiyo taasisi yoyote au mtu yoyote ambaye ana future na malengo na kufanya kazi na Bright, atanitoa nafasi moja na kunipeleka nyingine. Mtu yoyote niko free kufanya naye kazi.
Lakini ushawahi kutamani kufanya kazi na record labels hapa nyumbani, mfano WCB au Konde Gang au King Music?
Kwa sababu si ni taasisi nzuri na wasanii wako wengi na wanafanikishiwa kazi zao, tunawaona wanaanza wachanga, wanakuwa wana mafanikio. Kwa hiyo kama mwanasanaa au mfanya muziki Tanzania, East Africa, sidhani kama kuna mtu apendezwi na ufanyaji kazi wa taasisi hizo. Kwa hiyo lazima tuwape maua yao, wanafanya vitu vizuri. Ikiwemo umekuwa muhusika basi utafaidi, na usipokuwa muhusika pia unapambana, kwa sababu pia keki ya mziki iko pana. Leo Bright ana show zake, mtu mwingine ana show yake, kwa hiyo kila mmoja ana maingizo yake. Huwezi kusema kwa sababu sijasainiwa na mtu fulani basi nisifanye kazi yangu ya mziki. Hiyo utakuwa umejikatia tamaa na huwezi kufanikisha lengo lako.
Sawa, kwa wewe mwenyewe maamuzi, ukiachana na hizi taasisi kukufuata. Ikitokea nafasi Bright chagua record label ya kwenda WCB, King Music, Konde Gang. Ipi ipo uko tayari kwenda kufanya nao kazi kwa malengo yako unahisi uta move fast?
Haisemi hizo taasisi zote, kama taasisi zote na mtu yoyote naweza kufanya naye biashara kama anajua Bright ni nani na ana lengo gani, na mimi nimeridhia kufanya kazi na huyo mtu, mtanikuta naye, kwa sababu hata kabla sijafanya kazi na mtu au hizo taasisi hazijakuwepo, Bright alikuwepo na alikuwa na watu wanamfanyia kazi zake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kazi na Bright au mimi natamani kufanya na mtu yoyote ambaye yuko na malengo sawa na mimi, tutafanya contact na tutapiga biashara.
Ukaribu wako wewe na Belle 9 ukoje sasa hivi?
Belle ni brother ambaye amenitoa sehemu, amenitoa mbali sana, naweza nikasema hivyo. Heshima yake ni kubwa sana, ukaribu wangu na yeye ni mkubwa sana, tunazungumza, yani ni brother, ni familia naweza nikasema.
Mara mwisho kuongea naye kwenye simu ilikuwa lini? Kuwasiliana naye yani hivi.
Tuna wiki sasa hivi tumezungumza. Yeah.
Zile story kwamba Bright amegombana na Belle 9 hawako sawa na vitu kama hivyo, hatoi support kwa mdogo wake tofauti na kipindi hiko cha kitambo, zikoje hizi?
Belle ni brother ambaye ana support kazi zangu, ana ushauri mkubwa, yani unajua mimi sio mtu wa mitandao sana. Kwa hiyo hata nikiwa na mtu siwezi kuonesha kwamba niko na mtu fulani basi tunafanya kitu fulani, kwa sababu sija experience maisha hayo. Kwa hiyo ukaribu wangu na wasanii wenzangu ni mkubwa sana, nategemea uwepo wao, kunishauri, unajua tunaweka ushindani, hivyo vitu ndo vizuri ambavyo vinatufanya tunaendelea ku maintain kazi zetu. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Belle 9 upo na tutaendelea kuwepo kwa sababu Mungu anatupa uzima.
Collab yako wewe na Nandy ilifanya vizuri sana. Kwa historia kidogo huenda mtu hajui hili. Nani alimfuata mwenzake kufanya naye ile collab? Bright afanye na Nandy au Nandy alimfuata Bright?
Ile project ilikuwa tufanye na Ruby, nakumbuka, kwa sababu kipindi hicho mimi niko Royal Sepa pale, huu wimbo nilikuwa nimeshaandika kila kitu.
Wimbo unaitwaje vile, mnikumbushe?
Umebadilika.
Umebadilika, yeah, Bright featuring Nandy. Ilibidi ufanye na Ruby.
Yeah, ilitakiwa tufanye na Ruby, mimi na management hiyo ndio tulikuwa tumeplan. Lakini kipindi hicho Mungu amrehemu marehemu Ruge, Boss Ruge, yeye ndo alisuggest tufanye na nani, tufanye na Nandy. Kipindi hicho mimi ndo naanza anza kufanya kazi na Nandy ndo pia anakuja. Kwa hiyo alishauri hivyo, na kiukweli maono yake yalikuwa makubwa sana, kwa sababu ngoma imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri kwa sababu message ni ipo kwenye maisha ya watu ya kila siku.
Kwa nini nyinyi mlimwaza Ruby, lakini Ruby akaja akasema fanyeni na Nandy? Kulikuwa kuna kitu gani hapa ambacho ilishindikana kufanya na Ruby?
Ruby kipindi hicho alikuwa tayari ashafanya kazi nzuri na kazi ile na yule ilikuwa imefanya vizuri zaidi, na hapo alikuwa ameshafanya kazi na nani? Ameshafanya kazi na Baraka the Prince nakumbuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa tayari ana nafasi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ambayo nilikuwa nakuja sasa naanza kuonekana kwa sababu nilishafanya Nitunzie na Baraka the Prince pia. Kwa hiyo nilihitaji pia kupata nguvu kupitia Ruby. Lakini maono ya Boss Ruge marehemu, yeye ndo alisuggest, na kweli wazo lake lilikuwa kubwa, na kiukweli nitaendelea kuheshimu mawazo na hekima zake kwa sababu ameni support sana kwa kweli.
Sasa sababu ambazo Bosi Ruge marehemu alikugusia labda kwa nini ufanye na Nandy, unaweza kutuambia labda?
Yani kwa sababu wote walikuwa under Ruge kipindi kile, kama unakumbuka THT.
Kwa hiyo wasanii walikuwa wengi pale na wengi na kipindi hicho kwamba ilikuwa kwamba Nandy ndo ana msanii ambaye anakuja mpya, yani wanamtambulisha kama THT. Kwa hiyo ndo ilipelekea Boss Ruge kusuggest kwamba tuimbe na African Princess.
Kipindi hiko wewe ulikuwa star kidogo kuliko Nandy au?
No, Bright alikuwa sio star hivyo kwa sababu ndo nilikuwa nimetoa tu kazi ya Nitunzie na Baraka the Prince, ingawa nilishagafanya na chorus ya Mrs. Pastor Nkila ile ngoma, pia nilitoaga wimbo na Belle 9 nimemuona. Kwa nilikuwa ndo mtu ambaye nakuja kuja pia. Hata Nandy kipindi hicho alikushakuwa amefanya fanya kazi nyingi. Sio kwamba alikuwa ni mtu mgeni kabisa kwenye tasnia. Yeah.
Sawa, ngoma ilienda vizuri sana. Hii project ilikuwa kubwa sana. At this time tunamuona Nandy amezidi kuwa mkubwa zaidi yani.
Yes.
Naweza nikasema tofauti na kipindi hicho ambapo mlikuwa mnafanya hii kazi.
Yeah, sana.
Watu wasanii wanakuwa wanatumiaga kufanya kazi na wasanii ambao walishawahi kufanya nao zamani.
Ndio.
Huenda labda yeye ndo alimshirikisha, huenda yeye alikuwa msanii mkubwa akampa collab, and let's say kama Chidi Benz na Diamond.
Yeah.
Chidi alianza kumpa collab Diamond kipindi hiko, lakini ukiangalia this time Diamond sasa hivi ndo anampa collab nyingi Chidi.
Yeah. Yeah.
So kwako wewe hukuwahi kufikiria kwa kipindi cha sasa hivi the way Nandy alivyokuwa mkubwa na ushindani wake East Africa, hakufikiria kufanya naye kazi, jambo ambalo huenda na wewe ikakumove sehemu moja kwenda nyingine zaidi?
Kufikiria ipo, lakini unajua sio kila unachokifikiria basi kinaweza au unaweza kukifanya au kikatokea. Unanielewa eh? Gap yangu ya mimi na Nandy sasa hivi ni tofauti. Ukweli uko wazi. Nandy ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika, unajua anafanya matukio makubwa. Tunajivunia pia watu ambayo tumefanya naye kazi, tunajivunia hilo kupitia yeye, kwa sababu watu wanaozidi kumfuatilia Nandy pia watamfuatilia Bright kwa sababu kuna kazi tumefanya naye. Kwa hiyo kuhusiana na issue ya collab, mimi sijazungumza naye kiukweli, sijazungumza naye kumwambia kwamba Nandy tunahitaji kufanya kazi, lakini mimi naamini chochote kinaweza katokea kwa sababu wote tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kama itatokea kufanya tena kazi, tutafanya kazi kwa sababu naamini anajua Bright ni msanii wa namna gani na kitu gani anaweza akakifanya kwangu na akanisupport, na yani hicho naweza nikasema hivyo.
Bongo Flava inampa support au watu wa Bongo Flava ukijumuisha wasanii wadau wanampa support Bright the way inavyotakiwa au inavyostahili, au Bright anapata support kutoka kwenye Bongo Flava the way inavyotakiwa?
Bright anasapotiwa kwa sababu leo hii imagine wewe unanisupport, watu wataniangalia wangapi? Kwa hiyo support naipata kwa sababu watu waliniamini, ninyi watu wa media mmenisupport na mpaka leo ninaendelea kusapotiwa. Kazi zangu zinatoka, zinachezwa kwenye maredio, napata interviews na kazi zinafanya vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema support naipata kubwa na inatosha pia.
Hemu mweke sawa yule mtu anayesema kwamba huenda Nandy sasa hivi hana story na Bright kutoka naye kashakuwa sana superstar, Bright kama kamwacha hivi. Unaweza kumjibu nini mtu kama huyo akiwa anaongea neno kama hilo?
Huo naweza nikasema huo ni ujinga kwa sababu unajua maisha yanabadilika. Umeona? Kwa hiyo tunavyoendelea kuishi, afu pia Mungu ana kila baraka za mtu binafsi. Leo Mungu ana baraka za Bright, ana baraka za Nandy na msanii mwingine Baraka the Prince au Brother Belle 9. Kwa kila mmoja anabarikiwa Mungu anavyohitaji kwa muda wake. Mungu amembariki Nandy kwa nafasi yake, amekuwa mkubwa zaidi. Tunajivunia na tunamsupport na tunapenda anachokifanya. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Nandy sio kwamba lazima tupige picha au tuzungumze au tufanye kazi kwa sababu tulishai kufanya kazi. Mbona nishai kufanya kazi na Belle 9 na hatujarekodi ngoma nyingine? Nimeshafanya kazi na Baraka the Prince, hatujafanya kazi nyingine. Nimefanya kazi na Stamina, hatujafanya kazi nyingine. Kwa hiyo watu wasitengeneze kitu kibaya au kutengeneza yani una chuki ile kwamba Bright ya mind Nandy au nini. Haya ni maisha, tumuombee, tumsapoti. Nandy ni msanii mkubwa, amepata mafanikio kwa sababu ya Mungu amehitaji kuwa pale. Kwa hiyo lazima tuheshimu matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu riziki anatoa Mungu, na wakati sahihi ndo wakati ambao kila mmoja anapewa kwa nafasi yake. Yeah.
Umaskini mbaya. Kuna comment ambayo nilikutana nayo tena na imani uliandika wewe mwenyewe, ulisema kwamba watu ukija kufa ndo utasikia kwamba Bright alikuwa talented sana. Jamani, tupeni maua tukiwa bado tuko hai. Unahisi watu hawakupi maua yako kipindi hichi ambacho uko hai, yani kwamba kuku appreciate kwa vile au uwezo wako au kipaji chako ulichokuwa nacho Bright?
Hiyo ni hashtag tu ambayo mimi nilitengeneza hiyo kwa sababu ya kazi yangu ya umaskini mbaya. Na kiukweli imeingia kwenye hisia za watu wengi sana. Wengi wamedoubt kwamba imekuwaje Bright au yuko kwenye nyakati mbaya au watu hawamsupport, unajua. Kwa hiyo sikuwa kule kwenye hizo negative zao. Mimi nilikuwa kwenye positive kwa sababu umaskini mbaya una changamoto ya maisha magumu. Leo hii mtu asipokula hawezi kuwa na mawazo mazuri. Asipokuwa na maisha mazuri ya kuafford maisha ya mahitaji yake, hawezi kuwa flexible kufanya mambo yake. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi nimeweka ile hashtag kwamba umaskini mbaya, nikifa leo watu watasema Bright alikuwa nini?
Talented.
Ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo ina maana nzito sana. Maana nzito ni kwamba lazima tunavyoishi tupendane, hata kama tuna maisha magumu au tunapitia magumu au tuna changamoto ambazo zinatufanya tusiweze kufanya mambo yetu kwa ufanisi, lakini lazima tuoneshane upendo, tushirikiane.
Unavyoachiaga kazi mpya, project mpya, huwa unawatumiaga wasanii kushare nao nini wasaidie kuposti kazi?
Mimi natengenezaga broadcast kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo watu wote ambao nawasiliana nao au namba zao nipo nazo wanapata labda linki, teaser, audio, vitu ambavyo na share kupitia kazi, yani napohitaji kuachia kazi na share hizi linki, audio au cover au nini, yani ili nipate kuwajulisha watu ambao wana namba zao au watu wana namba zangu. Pia na posti kwenye social media zangu ili kuwaambia watu kwamba bana, wimbo huu hapa mpya, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kuhusiana na project zangu. Kwa hiyo sijawahi kupata kusema kwamba msanii fulani au mtu fulani nimemtumia basi ni lazima apost. Sijawahi kuwa huko. Kwa toka nimeanza game yangu sijawahi kuamini kwamba akiniposti mtu fulani basi ndo nitaenda mileage, nitapata mileage kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kazi yangu, watu waliniamini kwenye kazi yangu. Hata nikiposti wakiangalia wawili naamini basi wale watu watawapa nafasi ya kuwajuza watu wengine.
Hivi unavyoachiaga kazi alafu watu hawaiposti tena, ukiangalia wasanii wenzako, unavyoachiaga kazi unakuta wasanii wenzako hawaiposti wala kuisupport kama wengine tunavyoona, huwa inakukata, inakuumiza kwa namna moja au nyingine, na unakuta muda mwingine umewatumia kwenye hizo broadcast ambazo unasema.
Hainikati kwa sababu unajua mtu kufanya la kwako ni maamuzi yake. Yani hata ndugu yako sio lazima kukusaidia wewe.
Ndio. Huo ni uamuzi wake.
Yeye ni maamuzi yake kwamba bana kaamua huyu ndugu yangu inabidi nimsupport.
Ndio.
Yeah, kwa sijawahi kucomment vibaya na sijawahi kumlaumu mtu kwa sababu eti fulani hajanisupport au hajanipost. Kwa sababu naamini kazi zangu na mashabiki wananiamini na wananisupport. Kwa mara nyingi huwa na focus kwa mashabiki zangu. Nikiangalia kazi hii imeenda vizuri, nashukuru Mungu. Hii kazi haijaenda vizuri pia nashukuru, kwa sababu kwenye hizi kazi lazima ukubaliane na matokeo. Huwezi kuwa na matokeo yako tu kwamba kila kazi ifanye vizuri, na kazi zote hazilingani. Kwa hiyo kila kazi ina ukubwa wake. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hilo swala pia.
Bwana Bright, kwa kumalizia, mtani mtani huku bwana, nilisikia story bwana Bright, unamwona siku hizi aachi project back to back. Bright bwana siku hizi ana majukumu, Bright siku hizi ana familia, unajua ameoa, Bright ana mtoto, Bright na baada ya kuona kama mziki haumletei maokoto sana, Bright sasa hivi kajiingiza hadi kuwa producer. Yaani kwamba sasa hivi ukienda kwa Bright unakutana na studio moja kali sana kama leo tulivyokukuta hapa. Ya kweli haya yanaongeleka huko mitaani.
Hizo ni story tu. Watu hawezi kukosa kula kuongea na huwezi kubishana na mtu ambaye anazungumza chochote kuhusiana na kitu. Kwa hiyo mimi sasa hivi unajua, mimi sasa hivi ni mtu mzima unajua. Nimeshavuka kwenye miaka 18 naenda kuzeeka.
Lazima tuwe na vitu ambavyo vitatuonyesha kwamba sisi ni tumekuwa na inabidi tuendelee kukua na tuna future zetu, kwa sababu kila mmoja naamini ana ndoto yake. Kwa hiyo kuna nafasi unafika, lazima kama nilivyosema, lazima ufanye vitu vingine ambavyo vitakuendeleza, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kila siku hivyo hivyo. Kuna wachezaji mpira walikuwa zamani wamevuma, wamefanya mambo yao, muda umeisha. Lakini kwenye sanaa naweza mimi nikafanya hata miaka 40, miaka 50, hata mpaka uzeeni kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na uproducer, mimi ni producer long time, watu walikuwa wajui na sikuwahi kuzungumza hichi kitu. Kuanzia kwenye kazi zangu nitunzie, mimi ndo nilikuwa nimeanzisha, ikaenda kwa Tachi, umebadilika, mimi ndo nilikuwa nimeanzisha, ikaenda kwa Manuota. Kwa hiyo karibia kazi zangu zote mimi mwenyewe ndo mtendaji mkuu. Kwa hiyo na create beat, natengeneza mashairi, na huwa kipindi kile kabla sijawa na studio nikawa napeleka studio za watu ku finalize kama ni mixing na mastering, na sikuwahi kuzungumza. Na kuhusiana na mahusiano, mimi nilijali lazima niwe na mahusiano.
Shemeji, mbona tumjui baba?
Hayo sasa ni maisha tofauti na sanaa yangu.
Mbona kina Kondeboy anatuwekea mara Poshi Queen, mara Kajala, mara kina Diamond, mbona tufanyia hivyo Bright?
Huyo ni Konde, huyo ni Bright. Kwa hiyo vitu tofauti. Unajua kila nyumba ina utaratibu wake na sheria zake. Wengine wanalala saa 2, wengine hawalali, wengine wanalala saa 6, wengine hawali mchana, wengine wanakula jioni. Kwa hiyo kila mtu ana utaratibu wake. Kwa hiyo mimi kwa wapenzi wangu, mashabiki zangu, watu ambao wananisupport, mimi napenda wasupport kazi zangu. Hicho ndo kitu ambacho mimi natamani sana, kwa sababu sijawahi kuwa na mtu wa maskendo, sijawahi kufanya vitu vingine tofauti tofauti vya mitandao. Watu wameniamini, wananisupport, wanapenda maisha yangu ya muziki.
Kwa ukiamka asubuhi ukiingia Instagram ni page gani tatu huwa unazitembelea kabla ya kufanya mambo mengine?
Peji tatu. Mimi naipenda Simba, naweza nikaangalia Simba wameposti nini, na muangalia pia miradi yayo, naangalia na vitu vingine kama comedy wakina Tin White nawaangalia, Wanyabi.
Mambo udako wewe uingie kabisa, sijui akina Mange, sijui akina nani.
Watu hapana. No, sio mtu wa mambo hizo kabisa.
Bright, hauamini kwenye kiki scandal?
Sijawahi kuamini kiukweli, ingawa watu wanafanya na zinafanya vizuri. Kwa hiyo watu wanaoamini tuwasupport, kwa sababu kama wanafanya kiki chanya basi tuisupport, kama ni kiki mbaya basi tumshauri pia.
Mtu akikuletea wazo tufanye kiki Bright, twende mjini, unaweza kumjibu kitu gani?
Nitaangalia kitu gani kitaleta impact au kitaniangusha. Kama kitaleta impact basi naweza nikakifanya, kwa sababu watu wengi pia wanafanya na zinawapa matokeo chanya.
Nitajie wasanii tatu chipukizi ambao unawakubali wewe kwa sasa hivi, unasikiliza sana mziki wao wa kike na wa kiume. Najua wasanii wa Bongo Flava wanafanya wengi sana vizuri sana.
Yeah. Mimi nawakubali wasanii wote new generation hii wanafanya vizuri, wako wengi na kiukweli wanafanya mengi makubwa na tunawasupport, na mimi nasikiliza ngoma zao, kwa hiyo nawasupport wasanii wote naweza nikasema. Yeah.
Hamna, nitajie bwana listi tatu tu bwana, watatu ambao wao ngoma zao unazisikilizaga sana. Najua unawakubali wote.
Yeah. Namkubali Platform anafanya vizuri, namkubali Dayo anafanya vizuri, Lord Music ni msanii mzuri, hawa wasanii wanafanya vizuri zaidi.
Kwa watoto wa kike?
Watoto wa kike kidogo wachache, sijui yani hapo nianzie wapi.
Hapo hapo.
Msanii wa kike kuna Chima, yeah, kama sikosei Chima naye anafanya vizuri. Kuna wasanii wengi ila Chima naona anafanya vizuri zaidi.
Zuchu muoni kabisa.
Zuchu kashakuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo kuna watu hapa katikati ila wanafanya vizuri, na Zuchu pia anafanya vizuri kwa sababu anafahamika kimataifa na tunajivunia anachokifanya. Yeah.
Sawa Bright, mimi nishukuru sana kwa time yako my brother.